Akapiga kelele kwa sauti kuu akisema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Sasa unafikiri hao walioenda kusujudia ni yule Mgerasi? Sio yule mwendawazimu. Ni zile roho zilizokuwa ndani yake. Kwa maana wale mapepo waliokuwa ndani yake walimjua Yesu, ndio wakaenda. Sasa si tumejifunza kwamba mwili kazi yake unatekeleza. Kwa hiyo pepo wale walikuwa sasa wanataka kusujudu na wako ndani ya nafsi, kwa hiyo ilibidi mwili utekeleze. Kwa hiyo wakasujudu na wakamwambia, tuna nini na wewe? Tunakuapisha kwa nani? Kwa Mungu. Usifanye nini? Usitutese. Kwa Mungu aliye juu usitutese. Kwa nini walikuwa wanamwambia hivyo kwamba tunakuapisha? Kwa sababu walijua haki yao mbele za Mungu. Pamoja na kwamba ni mapepo, lakini walijua haki yao. Sasa walivyomwona Yesu ameenda kule, wakasema sasa huyu amekuja kutufuata nini huku tena? Unaona, sisi tuko huku ndio kwetu, twaishi huku kwenye nafasi yetu, twafanya vitu vyetu, twaingilia watu, ndio sehemu yetu, yani ndio eneo letu la kazi. Kwa hiyo akasema na kuapisha kwa Mungu usinitese, kwa sababu amewaambia, ewe pepo mchafu mtoke mtu huyu. Kwa hiyo wale nao wanadai haki yao, unaona wanadai haki yao kwamba Yesu anawakemea, na wao wamepewa makao, ni wazururaji huku, wana haki na kile wanachokifanya. Kwa hiyo sasa walijua kwamba Yesu ameenda kuwaangamiza. So wanamjua Yesu, si ndiye aliyemtupa Lusiferi kutoka kwenye nafasi yake. Kwa hiyo wanajua. Sasa wanasema huyu tumekutana naye hapa atatuangamiza. Kwa hiyo wakatangulia kumwambia kwamba sisi tunakushtaki kwa Baba. Sasa unaona kwamba Mungu hana uadui na shetani kwa sababu ni kiumbe chake. Aliye na uadui na shetani, ama shetani ana uadui na nani? Na Yesu. Maana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa ndo anawaambia kwamba sisi tunakushtaki Bwana, usitutoe mahali hapa. Asema kwa sababu aliwaambia pepo mchafu mtokeni mtu huyu. Kwa hiyo akamuuliza jina lako nani? Akamjibu jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asimpeleke nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa wale pepo wachafu, wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremkia kasi gengeni. Wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha ajabu, nguruwe walikataa kuishi na pepo, wakaona afadhali tufe. Lakini mwanadamu anakubali kuishi na pepo hapa duniani. Tumeona hiyo? Sisi tunajifunza kitu hapa. Kwa hiyo shetani ama mapepo wa shetani anajua haki yake, na hawa mapepo wanajua haki yao. Haki yao ni ipi? Wanaijua haki yao kwamba muhula wao haujafika, wakati wao bado, kwa sababu wana makubaliano na Mungu aliyewaumba kwamba sasa mtakaa hivyo mpaka wakati wenu utakapofika ule ambaye yeye ameuamuru, ndipo watatupwa kule kwenye shimo la moto. Kwa hiyo sasa hivi wanakula starehe katika dunia hii na kupitia miili ya watu na mambo mengineyo, ikiwa sehemu hizo za kuharibu watu ndio anazozitumia kama sehemu ya starehe yake. Kwa hiyo yeye anaona kwamba hii ni haki yangu mimi kufanya, na wewe Yesu kwako ni mbinguni, huku duniani umekuja kutafuta nini? Sijui kama mnanielewa. Haki yetu sisi kwetu ni hapa, maana hili ndio shamba letu. Tuko hapa, hili ndio shamba letu, twalima shamba letu. Wewe umekuja kutafuta nini huku? Na kweli Yesu aliwasikiliza. Ndio maana walipomwambia vile, Yesu akauliza, ehe, jina lako ni nani? Mwanzoni hakuuliza jina yeye. Na hapo ndipo ambapo mimi wanapataga shida sana na watu ambao anyway, naomba nisiende huko. Nitaanza kwenda mkondo mwingine tena, wacha nirudi. Yesu mwanzoni yeye alitumia mamlaka ambayo alijua anayo, na ili wale mapepo, shida ya Yesu ilikuwa ni yule mtu apone. Kwa hiyo ndo akawa anaamuru wale mapepo wamwachie yule mtu. Na wale mapepo kwa sababu wanaijua haki yao ndio wakadai kwamba wasiangamizwe, bali wakaomba ili waweze kunini. Ndio Biblia inasema kwamba Yesu akawapa ruhusa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawapa ruhusa waweze kwenda kule. Kwa maana hiyo nataka kusema nini? Kwa maana hiyo nataka kusema kwamba sisi lazima tufahamu ama tuijue haki yetu kwamba iko wapi. Na tunapoijua haki yetu kulingana na hichi kitabu cha Waefeso ambacho tuko hapo tukiangalia zile silaha, ndipo pale tutakapoweza kukaa katika haki ya Kristo na kuvivuka vile vipingamizi ambavyo Ama yale mapingamizi ambayo shetani anayaweka kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tumeona hiyo kwamba haki, diria haki kifuani mwetu, tunaivaa katika kifua chetu na tunasonga mbele. Anasema tufungiwe utayari, tufungiwe miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Kwamba kufungiwa miguu yetu utayari ambayo tunapata katika injili ya amani ni pale mahali ambapo natakiwa niwe tayari. Mimi yani niwe tayari kwa ajili ya Bwana wakati ufaao na usiofaa katika lolote lile. Kwamba anataka nini kwangu, lazima niwe tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utakuta sisi tuliokoka, yani hata ile muda wa kuomba tu anataka sasa uombe, utaanza kujishauri, utaanza hivyo, utatoa sababu, utafanya nini. Hiyo ni sehemu ndogo tu ambayo tunaweza kuiangalia. Lakini je, kufungiwa miguu ya utayari katika kuomba nimeshindwa. Je, naweza kwenda kuhubiri? Je, naweza kuwatoa watu kwenye shida? Yaani kwa maana kwenye kuwaleta kwenye nuru. Je, naweza kusimama mahali palipobomoka kwa ajili ya mtu ama kwa ajili ya nchi ama kwa ajili ya nini? Yaani ukasimama kabisa mahali palipobomoka bila kujali. Ni ngumu. Ni ngumu. Ni ngumu. Nachotaka kusema ni kwamba kuisimamia haki ya Kristo lazima ubebe ujasiri ndani yako. Kama hauna ujasiri ndani yako, haki ya Kristo haiwezi kukaa ndani yako. Kwamba ujasiri ambao kama hivi sasa, ndio maana nimetoa hizi nini kama huu ushuhuda ya kwamba unaweza ukamkabili yeyote bila kuogopa, kwa sababu umesimama kwenye nini? Kwenye haki. Na mahali popote unasema kabisa kwamba mimi nitasimama upande wa Mungu. Kama huyu ana shida ama huyu ana shida, mimi nitasimama upande wa Mungu. Kwa hiyo kama upande wa Mungu unaonyesha kwamba huyu ndo ana haki, lazima apewe haki yake. Sio kuangalia kuona kwamba sasa huyu ni rafiki yangu, sasa huyu jamani, kama wewe sasa unaona kwamba mzee wa kanisa amekosea, alafu unasimama unasema sasa nitafanyaje hapa hapa hapa. Hapana. Mimi sinaga hiyo. Mimi anasema hata kama nilikuwa nakaa ndani kwenye nyumba ya mtu mimi anifukuze tu. Lakini nasema haki, natoa mfano. Haki kusimama kwa. Kwa hiyo tunapozungumzia haki ina gharama yake pia. Na kusimama katika hiyo haki ndio unaweza ukavipinga vipingamizi vya shetani. Yaani unaweza ukavuka, ukabili vipingamizi. Na hiyo ndio maana jinsi ya kukabili vipingamizi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo lingine hapa tukiangalia sasa, mimi naona Roho wa Mungu anatuleta hapa kwenye Efeso, nivitaje hivi vitu vyote. Na wacha nivitaje. Anasema lingine ule utayari, sorry, haki na utayari ambao natakiwa kuwa tayari wakati wote kwa ajili ya Kristo Yesu. Kwa hiyo unakuwa tayari kusimama mahali palipobomoka kwa ajili ya Bwana, bila kujali sura, bila kujali cheo, bila kujali kitu gani. Wewe unasimama, unasimama. Anasema kwa kufanya hivyo mtaweza kuzima mishale yote yenye moto ya yule mwovu adui shetani. Kwa maana hiyo ni kwamba shetani anapokuwa ameinua vitu vyake kama hivyo, na wewe ukawa tayari katika haki ya Kristo Yesu na kuhakikisha unasimama katika haki kwa maana upande wa Mungu, unaua sasa zile mishale zake shetani. Kwa hiyo unakuta shetani unaposimama katika upendeleo, ina maana kwamba unampa shetani nafasi ya kuzaa tena vitu vingine na kuinua vitu vingine na kujenga juu ya lile ambalo tayari lilikuwa limeshajengwa. Kwa hiyo unakisha unafanya hivyo ama unasimamia hivyo na unaua ile nguvu ambayo shetani anaisimamia, ile mishale yake yenye moto. Anasema tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba wokovu ni kama helmet, inatulinda, inatufunika ili tusije tukapasuka kichwa. Kupasuka kichwa maanake nini? Katika ulimwengu wa roho kuna ufahamu. Namna gani unalifahamu neno la Mungu, namna gani unaweza ukamfahamu Mungu ama ukamjua Mungu. Kwa hiyo sasa ufahamu wangu unaokaa kwenye kichwa natakiwa kuulinda ukae salama ili niweze kuendelea kuishi kama mtu mwenye akili na sio kama mwendawazimu. Sababu unaweza kuona kwamba kuna watu wanaishi hapa duniani wameshakuwa nusu wandawazimu. Unaona? Wamekuwa nusu kama vichaa fulani, kwa sababu unaona mtu yuko vizuri, yuko mzima na unaona kabisa akili yake iko sawa sawa, lakini anafanya vitu visivyostahili. Kwa hiyo huyu amekuwa nusu mwenda wazimu kwa sababu gani? Kwa sababu ya hili ambalo tunaloliangalia sasa hivi kwamba kofia yake, yani kichwa chake kimeathiriwa. Na kama kichwa kimeathiriwa, ina maana kwamba sasa sisi wokovu tunaambiwa kwamba tuvae hiyo chepeo kwenye kichwa ili ule ufahamu wa kimungu ndani yetu usije ukapotea, usije ukaangamizwa. Shetani asije akaweka chachu yake kwenye ufahamu wangu, akanipindisha, akanipotosha.
Amina. Kwa hiyo sasa ukiangalia hali ya kanisa leo ndio hapo lilipo. Kanisa limepita kwenye kupotoshwa, kanisa limepindishwa, linaelekea mahali kwengine. Kwa sababu gani? Hawakuweza kulinda ufahamu kwamba hichi kweli ninachosikia ni sahihi, na kulinda ufahamu wako ni kipimo cha neno la Mungu, kwamba chochote ambacho unasikia mtu anasema ambacho kinakwenda kama vile kinakuwekea mashaka, nenda kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama ingia katika maombi na Roho Mtakatifu atakusaidia kuweza kuelewa. Kwa hiyo chepeo la wokovu ni muhimu sana katika maisha yetu, na ule upanga wa Roho, kwamba Roho Mtakatifu sasa ndiye atakayeweza kusema kama kukusaidia, na neno la Mungu litaweza kukuchambulia. Ndio maana nikasema ukiona ufahamu unatatizika, rudi kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu linaweza likakusaidia, sio linaweza, litakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri niachie hapo na sala zote na maombi, mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Kwa hiyo unaona kwamba hali yako ya kuyafunga macho kwa watu wanaokuzunguka, waliokuzunguka wewe kila wakati katika wanadamu wao, kukufanya wewe uweze kushindwa kupingana na lile pingamizi ambalo shetani ameliweka ama kulikabili. Ina maana kwamba vitu hivyo ukiwa navyo unaweza ukakabili. Maanake hautaogopa kupita katika ugumu wowote ambao shetani ameuweka pale mbele. Amina. Yeah. Kwa hiyo hiyo itakusaidia na itatusaidia katika hilo. Nafunga macho yako kwa watu wa dunia hii na watu wa dunia hii wanaokuzunguka, kwa sababu pasipo kufanya hivyo unaweza ukajikuta kwamba unashindwa kuvuka na kukabili, yani unashindwa kukabili na kuvuka. Utabaki hapo, utabaki ukitatizika hapo, utabaki ukizunguka hapo, utazunguka jangwani, utazunguka jangwani na hautaweza kuvuka. Na utajikuta muda unapotea, miaka inaenda, maisha yako ya wokovu yanasimama, unakaa mahali pamoja mwendo mrefu, hauwezi kupanda ngazi. Kwa hiyo unabaki umesimama. Mtu anabaki hapo miaka, unaona mtu umeonana naye leo, baada ya miaka 5 ni yule yule na yuko vile vile. Sasa nyingine mpaka unashindwa kuelewa, lakini unakuta ameshindwa kuvuka ngazi, kupanda ngazi kwa sababu hataweza kupanda, kwa sababu ameshindwa kukabili. Haleluya. Kwa hivyo vitu viwili nimeona nisiseme vingi, vitachukua muda. Kwa hiyo nafikiri hivyo vitu viwili na Roho wa Mungu ataendelea kukusaidia. Funga macho yako kwa dunia na vitu vyake, na ufunge macho yako kwa watu wa dunia hii na vitu vinavyokuzunguka. Haleluya. Hiyo ni A katika kukabili pingamizi. B yake ni kwamba kuvuka kipingamizi kilichowekwa dhidi ya kipimo chako inakulazimu kuchukua hatua ya kukabili yafuatayo. Kuvuka pingamizi iliyowekwa dhidi ya kipimo chako, yaani kukivuka hicho kipingamizi ambacho kimewekwa hapo, kusimama kinyume na kipimo ambacho umewekewa wewe unatakiwa ukivuke, inakulazimu kuchukua hatua ya kukabili yafuatayo matatu. Inakupa ama inakutaka ama inakulazimu kuchukua hatua ya kukabili yafuatayo, kwamba kuna vitu lazima uvikabili. Kio ambalo sasa liko hapo mbele. Kwa mfano, shetani ametengeneza mazingira ambayo tuliona mazingira, watu, hali. Shetani ametengeneza mazingira ambayo ni magumu kwangu. Sasa ametumia mazingira kama pingamizi, lakini katika yale mazingira aliyoyatumia kama pingamizi kuna matukio ambayo yako ndani ama yanafanyika katika mazingira yale. Umeona eh? Kuna matukio yanayofanyika katika mazingira yale ambaye matukio hayo sasa ndio ambaye natakiwa mimi kuyakabili. Nimeeleweka hapo? Matukio hayo ndio yanayonitaka mimi kuyakabili.
Sikabili yale mazingira, kwa sababu mazingira yametumikwa. Mazingira yanakuwa ni kama hii poti, alafu maua sasa ndiyo matukio. Kwa hiyo mimi nitashughulika, wadudu wakianza kula maua haya, dawa inapakwa wapi? Kwenye poti ama kwenye maua? Kwenye maua. Kwa hiyo katika kukabili, nakabili tukio. Tukio ndio maua, mazingira ni poti. Kwa hiyo ninapokabili tukio, ndipo pale sasa kuweza kuvuka vipimo vyangu, kwamba lazima sharti nikabiliane na lile tukio. Usikimbie tukio. Ukikimbia tukio itakuja kukugharimu tu. Usikimbie tukio. Kuna watu wengine wanakimbia mpaka mazingira. Sasa tukio usilikimbie. Ukikimbia tukio itakuja kukugharimu. Yaani ni kwamba lazima itanigharimu. Haitajalisha ni kwa muda wa miaka mingapi. Ili mradi lilikuwa ni pingamizi limewekwa katika mazingira hayo kwa njia ya tukio hilo, shetani akanisambaratisha, nikakimbia, na hapo ndo nilikuwa nimefika. Ili niweze kuja kuendelea na ile safari, siwezi kukimbia alafu nikaenda pale nikaendelea, lazima nirudi hapa hapa, maana nilivyokuwa katika safari na Roho wa Mungu nikienda naye alibaki hapo akinisubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siwezi kwenda mbele, yaani ukasema kwamba kwa sababu bomu limetupwa hapa, kwa hiyo acha mimi niende. Kwa Mungu ni tofauti. Kwa hiyo usikimbie tukio. Ukikimbia itakuja kukugharimu baadaye, kwa sababu lazima itakutaka urudi pale pale ulipositisha safari yako, yaani ulipokomeshea safari yako, hapo hapo utarudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika Samueli wa kwanza, sasa hii nafikiri sitasoma kwa kirefu, nitaeleza tu kwa sababu ni habari ndefu. Sura ile ya kwanza, sura ya 27 Samueli wa kwanza mstari ndo wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 27 mstari wa kwanza. Biblia inasema, ndipo Daudi aliposema moyoni mwake, siku moja basi mimi nitaangamia kwa mkono wa Sauli. Hakuna jema zaidi kwangu kuliko kukimbia mpaka nchi ya Wafilisti. Naye Sauli akakata tamaa kwa habari yangu, asinitafute tena mipakani mwote mwa Israeli. Hivyo nitaokoka katika mikono yake. Basi Daudi akaondoka yeye na hao watu 600 aliokuwa nao, akamvukia Akishi mwana wa Maoki mfalme wa Gathi. Daudi akakaa huko Gathi pamoja na watu wa nyumbani mwake. Daudi naye alikuwa na wakeze wawili, Abigaili na Yezreeli, na Abigaili wa Karmeli alivyokuwa. Sorry. Daudi naye alikuwa na wakeze wawili, Abinoaimu wa Yezreeli na Abigaili wa Karmeli, aliyekuwa mkewe Nabali. Naye Sauli akamwambia ya kwamba Sauli akaambiwa ya kwamba Daudi amekimbia mpaka Gathi, wala hakumtafuta tena. Kwa hiyo tunaona kwamba Daudi hapa, tunajua wote kwamba alikuwa ameandaliwa kuwa mfalme, na shetani alimsimamisha Sauli vibaya sana kama pingamizi. Kwa hiyo katika vile pingamizi alivyokuwa anaviweka kumzuia kwamba asije akafika katika ule ufalme wake, matukio yalitumiwa, na yale matukio yaliendelea kumkimbiza Daudi, kumpeleka mbali mpaka mwisho amekwenda kukimbia kwa Wafilisti, mahali ambapo ndio yeye alimuua Goliath. Yaani yeye ndio aliishindia Israeli vita ya Wafilisti na Israeli kwa kumuua Goliath, lakini leo kwa sababu ya kushindwa kukabili matukio ama tukio, akakimbia kurudi kule kule kwa adui kuomba kwamba wao ndio wamuhifadhi. Kwa hiyo kushindwa kukabili matukio kulimfanya akawa duni. Na tunaposhindwa kukabili matukio yani kukabili tukio inanifanya kuwa shujaa, na kushindwa kukabili tukio inanirudisha chini, kunifanya kuwa duni, nitakosa ujasiri. Kwa hiyo Daudi ndivyo ambavyo ikawa.
Akaenda kujitiisha chini ya Akishi mwana wa mfalme wa Gati. Kwa hiyo akakaa pale na watu wake 600. Na mfalme wa Gati akamwambia kwamba wewe ndio utakuwa mlinda kichwa changu. Kwamba mlinda kichwa manake nini? Kwamba si alimjua Daudi. Kwa hiyo alijua kabisa kwamba mimi nikikaa na Daudi niko salama. Daudi aliyemuua Goliath, si niko salama. Vita yote ambayo itakayotokea Daudi atatushindia. Na kweli Daudi alikaa pale kwa Akishi na akawa anafanya kazi ya kuwashambulia maadui wa Akishi, yani wa ile Gathi. Kwa hiyo akawa anaenda huko anaenda anapiga anashambulia huko anapiga anashambulia huko anapiga. Ikafika wakati sasa taifa lile la Gathi wanakwenda kufanya nini? Kupigana na Israeli. Haya, mfalme yuko kwao ambaye amejificha kwao, na wao ndio wanaenda kupiga Israeli. Kwa hiyo ujue kwamba Daudi alibakia kuwa duni kwa sababu alienda kaingia katika lile jeshi, awe mmoja wa mwanajeshi kwenda kupigana na nchi ambaye yeye ndio mfalme. Uliona wapi hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba wewe ni mfalme wa nchi yako, alafu kisha unaenda, yani si ndio alipewa ufalme kwamba ndio awe mfalme, alafu unaenda kukaa na adui kuipiga nchi yako. Sasa hiyo ni makosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ina maana inaonyesha alikuwa duni kiasi gani. Alikosa ujasiri. Ujasiri ule aliokuwa nao kwa jiwe tu ndio akampiga Goliath, haukuwepo tena. Kwa hiyo amerudi kujitisha pale chini. Lakini wale watu wanajeshi wakasema hapana, huyu anatuchezea shere, huyu anakuja kutuchora ili atumalize. Tunamjua Daudi. Ndio akamwambia Akishi, huyu jamaa kesho asubuhi tusimuone, tukimuona ni halali yetu na watu wake. Akishi akamwambia nendeni jamani, nendeni. Ninakupenda Daudi, natamani uendelee kukaa na mimi, lakini nataka maisha yako. Akamfukuza. Na sasa unaona kwamba ilikuja kumgharimu Daudi, kwa sababu kipindi kile ambacho alikimbia akaenda kujificha kule, ndiko alikotoa mwanya kwa adui kupiga kule kwake. Akapiga familia yake, wake zake wakachukuliwa mateka, mali zao zikachukuliwa mateka. Kwa hiyo sasa yeye amefukuzwa huko, aende wapi? Hana pa kwenda, ikabidi arudi. Kwa hiyo shetani akishakutengenezea mapingamizi, alafu akaandaa yale matukio sasa yakawa ndio yanayotenda kazi ndani ya ile pingamizi ili kukufanya wewe usiweze kuvuka, kama alivyofanya kwa Daudi. Akishaona kwamba umenaswa katika mtego ule, yeye hugeuka upande wa pili akaenda kwako sasa. Akageuka upande wa pili wa yale mema ambayo yaliyokusudiwa kwako akaanza kuyapiga. Ama yale ambayo sasa ni sijui niseme nini, yani hata ni zile baraka, hata ni chochote tu kile ambacho katika maisha yako yeye hugeukia huko akaanza kupiga. Kwa nini? Kwa sababu amekuona umeondoka kwenye nafasi yako. Na kwa sababu umeondoka kwenye nafasi yako, umempa yeye uwanja. Kwa hiyo Daudi alipokuwa ametoka kule, alimpa adui uwanja. Kwa hiyo adui wakaenda wakapiga, wakachoma moto nini, wakachukua familia, wakachukua mali, wakachukua kila kitu, wakaondoka zao. Kwa hiyo hiyo ndio tabia ya shetani. Kwa hiyo tunatakiwa kukabili matukio. Unakabili tukio. Kwa hiyo Daudi, kitendo cha yeye kukimbia tu, kumkimbia Sauli, hilo lilikuwa ni kosa. Kwamba yeye alitakiwa, kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye. Ukiangalia unaona kwamba Bwana aliweza kumlinda kwa muda wote huo Daudi asiuawe na Sauli. Ina maana Bwana angeendelea kumlinda. Kwa hiyo Daudi pamoja na Sauli kwamba aliacha kumfuatilia, lakini haikumzuia shetani asimfuatilie Daudi. Shetani akafuatilia kwa sababu yeye ndio alikuwa ameweka ile pingamizi ambayo Sauli alikuwa akimkimbiza nayo Daudi. Ndio alikuwa ametumia yale matukio ambayo yalikuwa yanatendeka kwa ajili ya Daudi kukimbia kwenye ile nafasi yake. So katika hali ya namna hiyo ikabidi imgharimu, kwa sababu aliporudi kule nyumbani, kitu cha kwanza tu watu wote wakamgeukia yeye. Wakamgeukia yeye, wakawa adui zake na kumwambia wewe ndio umesababisha vitu vyetu vikaenda, wewe ndio umesababisha. Wewe. Sasa akafika mahali akaona mambo gani haya tena. Kwa hiyo akawa hana jinsi nyingine ya kuweza kufanya, ni kuanguka mbele za Bwana. Na sasa hiyo ndio pona. Ndio maana nikasema kwamba utakimbia, lakini ukirudi utarudi pale pale. Kwa hiyo alirudi pale pale, akarudi kuanguka kwa Bwana ili aanze tena na yeye. Na kuanza tena na yeye sasa ina maana gharama ambayo alikuja kuilipa ni kuanza kufuatilia vile vitu, kufuatilia wale waliochukuliwa mateka, ambayo hiyo ilikuwa ni gharama. Kwa hiyo akaenda akakimbia, lakini kwa sababu alianguka mbele za Bwana, akaomba rehema, akatengeneza na yeye, basi Bwana akawa pamoja naye. Ndio Bwana akamwandalia sasa yule mtu akapigwa na mgonjwa, Bwana akampiga na ugonjwa, akakaa kule barabarani, ndio wao wakaenda wakamkuta. Lakini kinyume na hapo Daudi asingeweza kumkuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu aliomba rehema na akamsihi Bwana na akamuuliza Bwana, niende niwafuatilie? Bwana akamwambia haya, sasa nenda. Sio wameshatengeneza, ndio akaenda. Kwa hiyo unaposhindwa kukabili tukio, Itakuja kukugharimu baadaye. Kwa hiyo kwa Mungu chochote kile ambacho Bwana amekiandaa kwa ajili yako kule mbele, hauna mjadala na hauna jinsi, ni sharti ukabili. La sivyo ina maana ufeli kabisa na usikifikie na usikichukue. Lakini lazima ukikabili, ukabili yale matukio ambayo shetani ameyaandaa ama ndio ameyatengeneza kuweka pingamizi. Nimeeleweka? Kuweka pingamizi. Kwa hiyo hayo unayakabili ili uweze kuvuka, kama jinsi ambavyo sasa tumeona Daudi ilimgharimu. Kwa hiyo wakati katika ile kukimbilia, nimekimbia kwenda mbali, nimekwepa, nikasema we, mimi natoroka hapa. Siombi, sifanyi nini, na kanisa na hama na wokovu naacha, mimi naenda zangu, naendelea na maisha yangu, nitafuta shortcut niweze sawa, utatafuta shortcut, lakini itakuja kukugharimu, utarudi tena pale mwanzo. Kwa sababu shetani atakuchezea shere, utafika mahali utakuja kulia mbele za mtumishi wa Mungu na utakuja kuelezea mambo yako basi na Mungu anasema na mtumishi anasema kwamba huyu alikuwa kuna mahali nampeleka akashindwa, kwa hiyo akaanguka. Kwa hiyo unarudi pale pale, inabidi. Kwa hiyo lazima urudi. Kwa hiyo ninaposema kwamba ukishindwa kukabili tukio, lazima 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 utarudi pale mahali ulisitisha safari yako. Ni kama hivi nimewaeleza, hii nimeona kwamba linaweza likasaidia pia. Tumemwona Daudi na tumeona mtu pia katika uhalisia, na watu wengi ndivyo ambavyo tunavyokuwa. Kwa hiyo tukio tunapaswa kulikabili, kwamba ng'ang'ana unavyoweza kung'ang'ana lile tukio lisome, alafu kisha unamshirikisha Mungu lile tukio, ili yeye sasa ndio akufumbulie lile fumbo ya, kwa maana lile tukio ama lile jambo ambalo shetani amelitumia kuweka kama pingamizi, kwamba alitumia kitu kupita kwenye mazingira, ama alitumia kitu kwenye hali, ama alitumia kitu, ama alitumia mtu hivyo. Kwa hiyo unatengeneza hayo mazingira mbele za Bwana ili uweze kupita salama bila kupoteza muda. Unaweza ukajikuta kwamba safari yako ilikuwa ni ya mwaka mmoja, ukajikuta unamaliza miaka 10. Kwa nini? Kwa sababu ndio pale unapoingia kuzunguka jangwani. Hautavuka, utazunguka jangwani, utazunguka jangwani, utazunguka jangwani na hautaiona njia. Unaona kama vile unaenda kwa sababu unatembea kikweli. Maisha yako utaona yanaenda kwa sababu unatembea katika maisha. Lakini maisha yanaenda, ukija ukigeuka unaona kwamba hakuna mahali umeenda, uko pale pale. Utamaliza miaka hauna hatua utakaopiga. Sio ya maisha na sio ya kiroho na sio ya kiutumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utajikuta kwamba uko pale pale. Kwa hiyo kabili tukio ili uweze kutoka ama kwenda upande wa pili kulingana na kile ambacho Bwana amekiweka. Na adui anapokuwa anapotengeneza yale matukio kwenye mitego yake ama kwenye pingamizi zake, huwa anakutengenezea mazingira fulani ya kurelax. Anakutengenezea mazingira ya kujisikia kutulia na kujisikia amani kwenye eneo ambalo sio rafiki. Kwa hiyo hiyo ni tatizo ambalo huwa analifanya. Kwa hiyo unajikuta kwamba unasikia kama una maumivu, unasikia kama unabanwa, lakini unaona kama vile niko salama. Kwa hiyo ili aendelee kukuzungusha hapo na kukuweka hapo kwa muda mrefu, lakini gharama inabidi utakuja kuilipa. Amina. So ili usiilipe gharama, kabili. Amina. Kabili tukio. La pili ni kabili kitu hicho. Tuliona tukio kwa maana ya kile ambacho Sauli alimfukuza Daudi. Lakini cha pili ni kwamba kabili kitu hicho. Yaani shetani anaweza akatumia vitu ndio vikaweka pingamizi lako. Anaweza akatumia vitu vikaweka pingamizi lako. Yaani nikisema sasa vitu, ina maana anaweza akatumia vitu asilia. Anaweza akatumia hata upepo, anaweza akatumia usafiri, anaweza akatumia chochote kile kitu, lakini kikawa kimesimama kwa ajili ya kuweka pingamizi. Kwa maana unatakiwa kukabili kile kitu na sio kupata hofu. Hii ya kwanza tumeona kwamba usikimbie. Na hii ya pili ni kwamba usipate hofu kwa kile unachokiona. Hapana. Kwa sababu unaweza ukaona vitu, ukaona kitu Ambacho shetani amekitumia kama pingamizi, usije ukapata hofu katika hilo. Unapotaka kuogelea alafu kisha ukaitazama ile bahari na shetani akataka kuitumia ile bahari kama pingamizi, utaogopa yale maji, na ukiogopa yale maji ina maana unaweza ukazama, utaweza kuogelea. Kwa sababu ile hofu tu ukiingia nayo ndani ya maji itaondoa ile nguvu ya wewe kuogelea. Kwa hiyo utajikuta kwamba unaweza ukazama. Na unapotaka kufanya biashara pia na ukaogopa zile kashikashi ambazo zilizoko kwenye biashara, utajikuta unapata hasara. Ni rahisi kuibiwa, ni rahisi kuanguka, ni rahisi kutapeliwa, ni rahisi kufilisika, kwa sababu tayari kunaingia kutokujiamini ndani yako. Na kwa sababu unakuwa haujiamini, ni ngumu kwenda na kile kitu sasa. Kwamba shetani sasa atatumia na watu wengine kuja kukutengenezea mazingira ya kurudisha chenchi vibaya, kufanya hivi, kufanya hivi, alafu utashangaa ile kazi itaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika hilo, katika hii ya kukabili vitu, ina maana kwamba kuna hasara ambayo itakayotokea kwako. Pale tuliona kwamba kuna nini? Kwa Daudi tuliona kwamba kuna gharama ambayo tuliona Daudi aliilipa. Lakini hapa kwenye vitu utaona kwamba kuna hasara. Kwa sababu shetani anapotumia vile vitu, anaweza akatumia vitu ambavyo vikakusababishia hasara ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza akatumia vitu, hata hela, akatumia hela ambayo ikaja ikakusababishia hasara ya maisha yako. Na ikakusababishia hasara na ukashindwa kukabili kile, ukashindwa kukabili hicho kitu, ama ukashindwa kukabiliana na yale pingamizi, na ukashindwa pia kukabiliana kuyakabili vile vipimo, yani kwa maana kuvuka hasara ukaiona inatokea. Nenda nami katika Mathayo sura ile ya 14. Mathayo sura ya 14. Kwa shetani anatumia vitu ambavyo vitu unaweza kama kawaida tu, na hii inatufundisha kwamba katika maisha yetu chochote unachokiona tafuta kujua maana yake. Amina. Tafuta kujua nini maana yake. Usiseme tu kwamba si ni kawaida, hapana. Sababu vingine vinakuwa vimeachiliwa na adui kwa sababu ya kusudi hili ambalo tunalojifunza leo na mengine. Tutaona tutakapofika kule mwisho, hatua ile ya mwisho ndio utaona ikiainisha yote haya ambayo tumepita nayo kidogo kidogo. Mathayo 14 mstari ule wa 22 anasema, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani. Alipanda mlimani faragani kwenda kuomba, na kulipokuwa jioni alikuweko huko peke yake, na kile chombo kimekwisha kufika katikati. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Tunaona hapa, tumesoma mstari wa 22 kwamba mara akawalazimisha. Maana kulazimisha ni kwamba walikuwa hawataki. Kwa hiyo Yesu akagaramika kulazimisha kwamba lazima muende. Kwa hiyo ukiangalia ndani ya watu hawa kulikuwa na hofu. Hawakutaka kwenda peke yao, walikuwa hawajiamini katika kwenda peke yao. Walitaka waende na Yesu, lakini Yesu akasema hapana, nendeni, kwa sababu Yesu alikuwa na njia zake, anataka kwenda faragha, kwenda kuomba. Kwa hiyo walilazimishwa hawa watu waweze kupanda chomboni na waweze kwenda. Na katika hali ya namna hiyo ya kutokutaka, ina maana walikuwa hawana utayari. Hawakuwa na utayari wa kukabili kile ambacho kilikuwa kiko mbele yao kulingana na Yesu alivyokuwa amewataka waende. Sasa na Yesu anataka kwenda mlimani na hawa wanaambiwa waende kule, wanasema hatuwezi sisi. Sasa sijui kama wakati huu wakiambiwa wapande chomboni waende, walikuwa tayari washakuwa na ile safari nyingine ya maanake Biblia saa nyingine inaandika hivi, saa nyingine inaandika hivi. Sijui kama walikuwa washapanda chomboni katika wakati ule Yesu akalala chini ya sherti, alafu kisha upepo ukaja wa mbisho na ikafika mahali wakashindwa kuweza kunini. Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu Anawalazimisha kwa sababu alitaka wakabiliane na ili waweze kufika mahali. Kwa hiyo wakati mwingine Yesu alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake katika masomo ama mafundisho ya namna hiyo, nendeni. Unaona? Kama hivyo walipanda chomboni, alafu kisha yeye akashuka kule chini akalala. Na usifikiri kwamba Yesu alikuwa hajui kama pepo atatokea, shetani atatokea, alikuwa anajua. Akashuka kule chini akalala. Na pepo alivyokuja alikuja kama kitu. Alikuja kama kitu, kama kitu gani? Alikuja kama upepo. Upepo mbona unaonekana wa kawaida, lakini uvumaji wake ukawa sio wa kawaida. Kwa maana kwamba kulikuwa na ajenda ndani yake, ilikuwa ni pinga.